Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala fi kitabihi Manhaj as-Salikin wa Tawdih al-Fiqh fi ad-Din, Kitabu at-Tahara, Babu al-Aniya, mlango wa vyombo. Ametaja mlango wa vyombo baada ya kumaliza kuelezea maji, kwa sababu vyombo ndivyo vinavyohifadhi maji. Kwa hiyo akaelezea ili Muislam ajue ni vyombo gani ambavyo atavitumia kuhifadhia maji na vile ambavyo haruhusiwi kuvitumia katika kuhifadhia maji, na vile ambavyo vinafaa kutumiwa na vile ambavyo havifai kutumiwa. Na mlango wa maji akauzungumza kwa ufupi sana, tofauti na wanaochuoni wengine kwenye vitabu vyao. Mlango wa maji umeufafanua kwa maelezo marefu. Akasema wa jami'ul awani mubahatun, na vyombo vyote ni mubaha. Wa jami'ul awani mubahatun, na vyombo vyote mubaha. Hapa vitaingia vyombo vya aina vyote, vile vilivyotengenezwa kwa chuma au kwa shaba au kwa aluminium au kwa plastiki au kwa mbao au kwa karatasi au kwa kioo au kwa mbao. Vitaingia vyombo vyote vilivyotengenezwa na Waislamu na vile vilivyotengenezwa na makafiri. Vyombo vyote ni halali kutumia, vile vinavyotengenezwa na washirikina na vile vilivyotengenezwa na watu wa tauhidi au vimetengenezwa na watu wa bid'a au vikatengenezwa na watu wa sunna. Jami'ul awani mubaha, vyombo vyote ni halali, mubah. Kwa hiyo utakaposema kwamba hairuhusiwi kutumia chombo fulani, basi wewe unaikataza kutumia hicho chombo, ndio unatakiwa ulete dalili. Kama huna dalili, hautoruhusiwa kumkataza mtu asitumie chombo. Illa aniyata adh-dhahabi wal-fidda, isipokuwa vyombo vya dhahabu na fedha. Wama fihi, na kile ambacho ndani yake. Wama fihi, na kile ambacho ndani yake. Shay'un minhuma, kuna kitu kitokanacho na hivyo viwili. Wama fihi, na kile ambacho ndani yake. Shay'un minhuma, kuna kitu kitokanacho na hivyo viwili, yani chombo ambacho ndani yake kutakuwa kuna dhahabu au kutakuwa kuna fedha ambayo imechanganywa na vitu vingine, na ile dhahabu au ile fedha ambayo ipo katika hicho chombo Wanasema kwamba lau kama utakitia katika moto, yani ukataka kuiyayusha ile dhahabu, kwa sababu dhahabu uitaka kufahamu kwamba hapa pana dhahabu na kuweza kuitenganisha dhahabu na kitu kingine ni kuitia ndani ya moto. Ukishaitia ndani ya moto, ile dhahabu inajitenga peke yake. Dhahabu inajitenga na ule uchafu mwingine unakaa pembeni. Wale ambao wanaoshughulika na mambo ya madini wanalifahamu hilo. Baada ya kuchukua dhahabu, wanapokuwa wameichimba na kusaga yale mawe, wakishasaga yale mawe wakatia katika maji, wakasafisha ule mchanga ukakaa pembeni, na ile dhahabu ikajitenga. Ili kuichuja ile dhahabu sasa ikae peke yake, wanaitia katika moto. Kishatia katika moto tu, basi dhahabu yote inajikusanya pamoja. Sasa lau kama chombo kitakuwa kimechanganywa na madini mengine, na lau kama kitawekwa katika moto, ile dhahabu itaweza kujitenga, basi chombo hicho hakitofaa kutumiwa. Ndio bana akasema wama fihi shay'un minhuma, na kile ambacho ndani yake kuna kitu kitokanacho na hivyo viwili, ikawa ni chombo kama ni sahani au ni bakuli au ni sufuria, ni ya shaba, lakini katika ile shaba kuna dhahabu imewekwa, kitu katika dhahabu kimewekwa mule ndani, haitofaa. Illa aliyasira min alfiddati lilhaja, isipokuwa iliyochache katika fedha kwa ajili ya haja itafaa. Illa aliyasir, isipokuwa iliyochache, min alfiddati, katika fedha, lilhaja, kwa ajili ya haja. Kwa maana inafaa kutumia fedha, madini ya fedha au madini ya silva, yanafaa kutumiwa madini haya katika kuwekwa kwenye vyombo. Mathalan, chombo kimepasuka au sahani imetoboka ikaonekana, ili tuweze kurekebisha hichi chombo na kiendelee kutumika katika matumizi mengine, basi ni kuweka fedha. Basi itaruhusiwa kuwekwa fedha ndogo, madini ya fedha peke yake, na si madini ya dhahabu katika kile chombo, kama vile inavyosimuliwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilipasuka chombo chake, akachukua sehemu katika madini ya fedha akaweka kuziba ule mwanya ambao ulikuwa umetokea kwenye kile chombo chake. Kwa hiyo haifai kutumia vyombo vya dhahabu na fedha, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda, msinywe katika vyombo vya dhahabu na fedha. La tashrabu, msinywe, fi aniyati dhahabi wal fidda, katika vyombo vya dhahabu na fedha. Wala taakulu fi sihafiha, na wala msile katika sahani zake. Wala taakulu fi sihafiha, wala msile katika sahani zake. Fa innaha, hakika vyombo hivyo, lahum, wanavitumia wao, fi dunia, katika dunia. Na hii ndio tafsiri ambayo ahlul ilmi wanasema ni tafsiri ya sawa sawa kuliko kusema fa innaha, hakika ni vyao wao, sawa, ni vyao wao. Sawa sawa ni kusema fa innaha, hakika vyombo hivyo, lahum, wanavitumia wao, fi dunia, katika dunia, walakum, na mtavitumia nyinyi, fil akhira, katika akhira. Kwa sababu Makafiri wanatumia vyombo vya dhahabu na fedha, wao hawachungi matumizi ya dhahabu na fedha katika vyombo. Sio kwa maana kutumia kwa wao wanaruhusiwa na sheria kutumia, hapana, ni kutokana kwamba wao tayari wameshakhalifu sheria ya dini ya Kiislamu. Kwa wao wanavitumia hapa duniani na nyinyi mtavitumia akhira. Muttafaqun alayhi. Katika kitabu Al-Qawaid wal Usul al-Jami'a cha Sheikh Saadi alipozungumzia swala hili katika ukurasa 126 akaweka ufafanuzi ambao kuna umuhimu wa kusoma ufafanuzi huu, kwa sababu hapa kwenye kitabu chake hiki amezungumza kwa ufupi. Anasema wa min alfuruqi sahiha, na miongoni mwa tofauti zilizo sahihi, isti'malu dhahabi wal fidda, matumizi ya dhahabu na fedha, ala thalathati aqsam, yapo katika vigawanyo vitatu. Matumizi ya dhahabu na fedha yapo katika vigawanyo vitatu. Cha kwanza, qismun yuhramu ala dhukuri wal inath, kigawanyo cha kwanza inaharamishwa juu ya wanaume na wanawake, haramu kutumia. Wa hiya al-awani, navyo ni vyombo, wal alatu, na ala, nyenzo mbalimbali, wa nahwuha, na mfano wake. Kwa maana vyombo vyote viwe ni vyombo vya matumizi au ni vyombo vya mapambo, kama vile mtu akatengeneza kiti cha dhahabu, sawa, akatengeneza meza ya dhahabu, akatengeneza busati la dhahabu. Hii ni haramu ala dhukuri wal inath, katika upande wa matumizi ya vyombo. Haramu mwanaume kutumia vyombo vya dhahabu na fedha, ni haramu kwa mwanamke kutumia vyombo vya dhahabu na fedha. Hii ni sehemu ya kwanza. Wa qismun halalun lilinath haramun ala dhukur, na kigawanyo cha pili ni halali kwa wanawake na ni haramu kwa wanaume. Wa huwa al-libas al-mu'tad, nako ni kuvaa au mavazi yanayofahamika kwa ada, lihajati al-untha, kwa haja ya mwanamke al-khasa peke yake. Inafaa kwa mwanamke kuvaa dhahabu katika yale matumizi ya haja ya kawaida yanayojulikana na yaliyozoeleka kwa mwanamke. Haifai kwa mwanaume kuvaa dhahabu. Huu ni msimamo ambao wako nao Hanabila wote kwamba ni halali kwa mwanamke kuvaa dhahabu. Ni halali kwa mwanamke kuvaa nini? Dhahabu. Kwa kama atatengeneza cheni ya dhahabu, pete ya dhahabu, na vile vile akavaa shanga za dhahabu, kikuku kile cha dhahabu, kwa mwanamke inafaa. Na ile dhahabu atakayovaa mwanamke ikiwa ni nyingi ikafika gramu 80, basi anatakiwa itolee zaka. Atatakiwa itolee nini? Aitolee zaka, kwa sababu katika sheria dini ya Kiislamu anaimiliki mali iliyo na thamani ya gramu 85 za dhahabu, basi anatakiwa atoe zaka. Kwa hiyo kama mwanamke atakuwa anamiliki mapambo ya dhahabu, yale mapambo yake yote ukiyachukua yanafika gramu 90 za dhahabu au gramu 100 za dhahabu, basi kila mwaka lazima itolee zaka.
Kama ikiwa ni chini ya hapo hatutoa zaka. Suala la mwanamke kuvaa dhahabu, Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala amelipinga vikali sana. Yani amelipinga na wala hakubadili msimamo mpaka anakuja kufa. Kisoma katika kitabu chake Hijabu almar'ati almuslima fi dawi alkitabi wa sunna, la katika adabu zafaf. Kisoma katika adabu zafaf alipozungumzia mikhalafa inayofanyika katika harusi, akafikia hatua ya mtu kuvaa pete ya dhahabu, akaleta hadithi takriban 9 na akatoa maelezo marefu sana na akawajibu wanaochuoni wa Hijaz katika jambo hili na kuonyesha ya kwamba hawapo katika usawa, hawapo katika usawa. Kwa hiyo yeye maukifu aliyokuwa nayo ni kwamba mapambo ya dhahabu ni haramu kwa mwanaume na ni haramu vile vile kwa nani? Kwa mwanamke. Kitaka faida, fungua kwenye adabu zafaf utakuta maelezo hayo. Kwa hiyo matumizi ya dhahabu na fedha, sehemu ya kwanza ni haramu kwa mwanaume na mwanamke. Sehemu ya pili ni halali kwa mwanamke, ni haramu kwa mwanaume. Na sehemu ya tatu, qismun yahillu hatta lidhukur, ni sehemu ambayo inakuwa ni halali mpaka kwa wanaume, wa huwa libasul harir wa mastu'mila lidharura, nako ni kuvaa mavazi ya hariri na yale ambayo yaliotengenezwa kwa dharura, au lirabti lisnan, au kwa ajili ya kuwafunga meno, wa nahu dhalika, na mfano wa hayo. Itafaa kwa mwanaume kuvaa. Na katika baadhi ya chapa akasema kama vile fi libasi alharbi, katika mavazi ya vita, wa alatu alharbi, na nyenzo za vita, kama vile kwenye bunduki, ikawa labda kuna bunduki zimetengenezwa, ikawa imewekwa madini ya dhahabu mule ndani, dhahabu imewekwa mule ndani kwa ajili imma kuifanya bunduki ile iwe imara au inasaidia kwenye mambo ya kivita. Hilo likihitajika na wale wataalamu wa mambo hayo ya silaha wakalithibitisha hilo, basi itafaa kuweka dhahabu katika hizo nyenzo za kivita. Kwa hiyo mwanaume ataruhusiwa kuvaa vitu vya dhahabu kwa dharura, kama vile vifaa vya vita na mavazi ya vita. Ama mwanaume kuvaa dhahabu kwa ajili ya mapambo tu, akavaa saa ya dhahabu, akavaa pete ya dhahabu, haifai, haram. Na ama hali ambayo ipo kwa baadhi ya vijana, tena wengine ni Waislamu, kuvaa hereni. Kijana akatoboa sikio akavaa hereni au akavaa cheni kwenye shingo yake, hii ni haramu. Sawa, hii ni haramu, haijalishi amevaa cheni ya dhahabu, sawa, au cheni ya chuma au aluminium au bati au shaba, akivaa cheni katika shingo lake ni haramu. Kama vile vile akivaa hereni ni haramu kwa mwanaume. Na hivi ni vitu ambavyo asili yake vinafanywa na wanawake. Yaani mwanaume kuvaa hereni ni haramu kwa sababu ni mapambo ya kike.
Ama mwanaume akitaka kuvaa pete, basi avae pete ya fedha, yani silver, avae pete yenye madini ya fedha. Ama kuvaa pete ya chuma pia kuna maelezo. Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala katika Adabu Zafafa ametoa maelezo kuhusiana kuvaa pete ya nini? Ya chuma. Kwa hiyo mwanaume anapotaka kuvaa pete ni aula zaidi atumie pete ya madini ya silver, inakuwa ina usahili zaidi kwake yeye kuliko kuvaa pete nyingine. Ama madini mengine yaliyobakia, madini mengine kama vile almasi, sawa, tanzanite, lulu, marjan na madini mengine yanayopatikana katika bahari, yanayopatikana chini ya ardhi, yafaa mwanaume kujipamba kwa madini hayo, akavaa saa yenye madini kama hivyo, au vile vito kama ni pete yake ya silver, lakini akachukua madini ya thamani akaweka katika kuiremba ile pete, kutoa tu madini ya dhahabu, basi itafaa kwake yeye kufanya hivyo. Tumeelewana? Hapa kuna jambo moja kabla tujaingia katika mlango mwingine, nalo ni suala la kupamba, kupaka rangi ya dhahabu, kupaka rangi ya dhahabu katika vyombo. Itafaa kupaka rangi ya dhahabu katika vyombo vya matumizi ya kawaida, kwa sharti ile rangi ile lau kama tukiiweka katika moto basi itayeyuka na dhahabu haitopatikana. Sawa? Itafaa kutumia vyombo vilivyopakwa kwa dhahabu au vilivyopakwa rangi ya nini? Ya dhahabu, kwa sharti lau kama chombo hicho tukikiweka katika moto ile dhahabu haiwezi kupatikana, basi itafaa kutumia. Vyombo vilivyobakia vyote itakuwa ni halali kutumia, ni halali mtu kutumia. Tayib, kabla tujahama tutaka kuuliza maswali hapa. Kwa hiyo mtu anyanyue mkono nimuulize maswali katika huu mlango wa vyombo. Nyanyua mkono nikuulize swali, tuendelee mbele. Kabla sijakuuliza mimi mwenyewe, nikakutaja wewe hapo, afu nikakuuliza wewe. Nyanyua mkono nikuulize swali jepesi tu, wala sio gumu. Naam, wewe hapo. Tumesoma mlango wa vyombo. Sababu kubwa ya kusoma mlango wa vyombo ni kwamba vyombo ndivyo ambao vinavyotumika kwa ajili ya kuhifadhia maji. Sasa hapa Sheikh amezungumza kwamba tu vyombo vyote ni halali kutumia isipokuwa vyombo vya dhahabu na fedha basi. Vipi kutumia vyombo vya wizi? Wewe umeiba chombo, umeiba sufuria ya watu au bakuli la watu au birika la watu, alafu ukaenda ukaika maji kwenye lile birika ukaenda ukatawadha, au ukaenda kuoga kupitia ndoo ya wizi, au hukuiba ndoo lakini umeiba hela ukaenda kununua ndoo. Sawa, umeiba hela ukaenda kununua ndoo, au hukuiba hela lakini lile chumo ulilolitumia kupata pesa ya kununua ile ndoo ni chumo la haram. Chumo la nini? La haram.
Almuhimu tu ya kwamba kile chombo unachokitumia wewe kuna kuchukulia udhu kikawa ni chombo cha haramu, ima umekiiba au kimenunuliwa kutokana na chumo la haramu. Nini hukumu ya ule udhu utakaochukua kupitia hicho chombo? Udhu utasihi ama hautosihi?
Udhu utaswihi.
Udhu utasihi. Basi. Mwingine mwenye jawabu tofauti na hilo, au nyote jawabu lenu ni hilo moja? Umeiba chombo, kile chombo ukaeka maji, ukaenda kuogea janaba au hedhi au nifasi, au ukaenda kuchukulia udhu. Je, ule udhu utakaochukua wewe kupitia kile chombo, udhu wako utasihi? Ndugu yetu anasema ndiyo, udhu utasihi. Wewe una jawabu tofauti na huyu. Bismillah.
Udhu wako utakuwa hautosihi.
Udhu wako hautosihi. Basi yatosha. Kwa mpaka hapa tayari kuna makundi mawili. Kundi la kwanza wanasema udhu hautosihi. Kundi la pili udhu utasihi. Bila shaka kila kundi moja lina sababu la kusema utasihi na hautosihi. Tuletee sababu. Kwa nini udhu usihi na hali ya kuwa kile chombo kilichohifadhi yale maji ni chombo cha haramu?
Udhu utaswihi kwa sababu tukiangalia kama masharti ya, yani kwa masharti ya udhu. Udhu utaswihi yule mtu ambaye ameiba au amechukua udhu kwa chombo cha wizi, kwamba masharti ya swala,
Hatuzungumzii swala sisi, tuzungumzie udhu.
masharti udhu utaswihi na udhu wake utaswihi kwa sababu yale kuiba sio sababu ya au sio sababu ya kwamba yeye kutokusihi udhu wake, kwa sababu udhu, sababu wizi, kile chombo cha wizi
Unashindwa ushe kutetea hoja yako.
udhu wake utaswihi.
Kuna mtu anaweza akamsaidia anayemuunga mkono kwamba udhu wake utasihi.
Mimi namuunga mkono kwamba udhu wake utaswihi, kwa sababu kwamba jambo la kuiba kifaa na kutia maji ni vitu viwili tofauti. Maji yako peke yake na kifaa kiko peke yake. Na ukija kuangalia katika darasa la jana tumeona kwamba al-aslu fil ashiya'i at-tahara wal-ibaha, kwamba asili ya kitu na halali. Maji yale ni halali na kutahara, na chombo kile cha wizi kiko
Kwa hakuna mafungamano baina ya chombo na maji, hakuna mafungamano.
fungamano, hakuna.
Haya, wewe ulisema udhu hausihi, una maelezo gani?
Maelezo yangu ni kutokana na kisa ambacho itakuwa sijakikariri vizuri cha bwana mmoja ambaye alikuwa anamuomba Allah hali ya kuwa akiwa na matatizo, hali ya kuwa amevaa mavazi ya haramu na chakula chake ni haramu, na akaambiwa vipi atajibiwa dua yake. Mi dalili yangu ndio hiyo.
Sasa kwani hapa tuzungumza mambo ya dua?
Kwa sababu udhu ni kwa ajili ya swala, alafu swala ni dua.
Hatuzungumzi mambo ya dua. Hatuzungumzi mambo ya dua.
Sitozungumzia mambo ya udhu, kwa sababu udhu unatengenezwa na maji, si ndio? Udhu unatengenezwa na nini? Na maji. Yale maji yale ni tahara, yale maji ni tahara, isipokuwa sehemu yalipohifadhiwa yale maji sio sehemu halali, sawa? Lakini ile sehemu pia ni tahara, yani kile chombo ni tahara, lakini si chombo cha halali, kwa maana ni chombo cha wizi, ni chombo cha wizi. Kwa hiyo kasoro ipo katika kile chombo, umiliki wake, kwamba umiliki wake si umiliki wa halali, ni umiliki wa kimakosa. Lakini je, chombo ni tahara sio tahara? Chombo kipo tahara. Yale maji ni tahara sio tahara? Yale maji ni tahara. Sawa? Kwa hiyo basi kuhukumu huu udhu ya kwamba hausihi, sawa, kwa sababu ya kile chombo, hali ya kuwa kile chombo ni tahara na maji ni tahara, sio sawa sawa. Umeelewa? Na hilo andiko nilolitoa kuhusiana hadithi ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, mpaka mwisho wa hadithi. Hii ni katika masala ya dua. Una hoja nyingine au una hoja? Kwa hiyo jambo la sawa sawa ni kwamba atakayeiba chombo kile chombo akahifadhi maji alafu akatawadhia au akaenda akaoga, udhu wake utasihi ikiwa yale maji yatakuwa ni tahara, janaba lake litaondoka, na kama ni mwanamke hedhi yake itakuwa imetoka, kwa sababu hakuna mafungamano baina ya chombo na maji, na kile chombo kasoro ipo katika umiliki, kwamba umiliki wake si umiliki wa halali. Tumeelewana hapo? Lakini hapo hapo tunageuza sasa, chombo ni cha halali afu maji ni ya wizi. Chombo sasa hakina tatizo, tatizo ni yale maji. Umeiba maji ya watu ukaenda kutawadhia, sawa? Au kama vile yale maji ya Tangauwasa yale ukaiba wewe, ukafanya ujanja, ile mita ile ukaikorokochoa ile mita, au ukafungua ukaiba yale maji, yale maji yale ukaiba, lakini kwa njia za wizi ukaiba yale maji, afu kwenda kuyatumia kwa ajili ya udhu au kwa ajili ya kuogea. Vipi na yenyewe inakuwaje? Nini hukumu yake? Aha. Udhu utakuwepo ama hautakuwepo?
Udhu utakuwepo,
Kwa nini?
kwa sababu katika darasa ya jana vitu ambavyo vinapelekea maji kutofaa au kujitoharisha ni rangi, harufu na ladha. Kwa hiyo yale maji yapo sawa sawa kutawadha na mtu anakuwa tahara. Kwa hiyo mtu atapata madhambi tu ya kufanya ule wizi, lakini ama akijitoharisha atakuwa tahara.
Sasa uone kama utakuwa unapelekea watu idara ya maji kuwa naibiwa maji,
Watu watapata madhambi kwa wizi, lakini maji yatakuwa tahara, kwa sababu wizi haupelekei maji kutokuwa tahara.
wizi upelekee maji kuwa kutokuwa tahara.
Naam.
Kuna kaida moja nilikuwa naitafuta humu sijaipata, lakini ipo humu kwenye kitabu hiki. Hichi kitabu Al-Qawaid wal-Usul al-Jami'a wal-Usul al-Jami'a. Haya masala haya kishapata ile kaida yake ni kwamba vitu ambavyo vinakwenda kuathiri ibada, sawa, ni vile ambavyo vinarudi katika dhati ya ile ibada moja kwa moja, sawa. Lakini kama vitakuwa vinarudi nje ya vitu vingine ambavyo havifungamani na ile ibada, basi Ile ibada haitoathirika. Ndio kama vile mfano wake mtu kuswali akiwa amevaa pete ya dhahabu, si haramu? Yaani kuvaa pete ya dhahabu kwa mwanaume ni haramu, lakini akaswali akiwa amevaa pete ya dhahabu. Au mwanaume akaswali amevaa cheni, kuvaa cheni ni haramu. Au mwanaume akaswali kavaa nini? Hereni, kuvaa hereni ni haramu. Au mwanaume akaswali amesuka nywele zake, akasuka nywele akaingia msikitini akaswali na nywele amesuka, sala yake itasahi, si ndio? Sala yake itasahi, kwa sababu hakuna mafungamano yoyote baina ya swala na kuvaa hereni, sawa? Wala baina ya swala na kuvaa cheni, wala baina ya swala na kuvaa nini, na kuvaa na kusuka nywele. Lakini hivyo tuzungumzi, ina maana sasa wale wanaume wanaovaa hereni, wanaovaa macheni, sasa waendelee kuvaa cheni na waendelee kusuka nywele zao? Hapana. Na lau kama ikitokea hapa msikitini ameingia mwanaume kuswali afu kasuka nywele zake, mtamfukuza msikitini au mtaswali naye pamoja? Afu anakuja kusimama hapa nyuma ya imamu hapa, mtafanyaje? Mtamwacha aswali au mtamfukuza?